Shughuli za masomo zimekatizwa katika shule ya msingi ya Pura, kaunti ya Samburu, baada ya wanafunzi kukosa kufika shuleni humo kwa sababu ya utovu wa usalama. Na kama anavyoarifu Johnston Keti, kumradhi, familia nyingi zilitoroka kwao kwa hofu ya kushambuliwa na wahalifu.
Desemba mwaka jana, walimu katika shule ya msingi ya Pura Samburu ya Kati walilazimika kufunga shule hiyo wiki 2 mapema baada ya mwanamume mmoja kuuawa kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana eneo hilo.
Wanasasi walitoroka na wanafunzi wao. Kwa hivyo hata sisi hatukufanya hiyo mtihani yenye ilifanywa wakati tunafanya alafu tufunge.
Hali ikawa mbaya zaidi mnamo tarehe 24 Desemba, huku watu 3,500 wakitoroka nyumbani kwao kwa hofu ya kushambuliwa baada ya watu wengine wawili kuuawa kwa kupigwa risasi. Licha ya kuwa walimu walifungua shule ya msingi ya Pura mapema mwezi huu, ni wanafunzi watano pekee kati ya wanafunzi 236 ambao walifika katika shule hiyo kwa mara ya kwanza siku ya Alhamisi. Licha ya kuwa hali ya utulivu imerejea katika maeneo hayo, baadhi ya wananchi wanaogopa kurudi nyumbani.
Tunahitaji tu security tuwekewe huko ndio tukae salama hapa, ndio watoto wasome. Sisi hakuna mahali tunaenda huko.
Kamishna wa kaunti ya Samburu Abdirizak Jaldesa anasema kuwa maafisa wa usalama wa kutosha wametumwa eneo hilo kushika doria na kutoa ulinzi kwa shule, hospitali na makazi ya watu.
Wazazi wapeleke watoto shule bila kukuwa na wasiwasi. Tuko na askari ya kutosha sehemu hizo ambazo wanafanya patrol vilivyo. Pia tumehimiza jamii zote ambazo wanaishi pale, ikiwa ni Wasamburu na Wapokot ambao wako katika kaunti ya Samburu, waishi kwa amani.
Wananchi wako na matumaini kwamba serikali itachukua hatua zitakazoimarisha usalama katika eneo la Pura ili kuruhusu kurejelewa kwa shughuli za kawaida ikiwemo masomo. Johnston Keti, Runinga ya Citizen, Samburu.